Kubwa ambayo utaitenda. Asante kimbilio. Twende katika maombi na kuvunja kila mipango ya giza ambayo inaweza kusimama kwa programu ya leo. Twende katika maombi kuharibisha kila mpango wa giza.
Baba, katika jina la Yesu, tunavunja mipango yote ya kishetani katika jina la Yesu Kristo.
Tunavunja kila mpango wa giza itakayosimama kwa programu ya leo kwa jina la Yesu.
Yote mipango ya kishetani, kila roho yote ya mpinga Kristo tunapiga kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapiga mapepo na uchawi itakayotembea kwa programu ya siku ya leo, tunaipinga, tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo.
Yashindwe, yashindwe na yasiwe yasiwe nafasi ndani katika nguvu zako Bwana Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana uko mwema, kwa jina la Yesu, amen. Tuikae chini, tuikae chini. Chapia Yesu makofi, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naona nafasi zingaliki hapa, wenye viko kule nyuma wangesogelea hapa mbele kidogo, kurudi ile nafasi bakie nyuma vile. Sogelee mbele kidogo, sogea mbele huko. Nafasi ngali hapa hivi. Kuliko ubakie nyuma, unasogea mbele huko. Tusogee mbele kidogo, sogea mbele, sogea mbele. Nafasi ngali hapa mbele hapa, nafasi ngali hapa, tusogee mbele. Tusogee mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya mbele ni ya kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi, chapia Yesu makofi. Basi bila kukawia, tunalika Pastor Abala ataombea mahubiri yetu. Karibu.
Acha tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante, tunakubariki kwa sababu ya makuu na maajabu. Tunakushukuru kwa sababu mara mingi unajionyesha kwetu kwa njia tofauti. Ndio maana tuko tunabariki jina lako, kwa sababu tuko tunaona mkono wako njia tofauti. Hivi Bwana, uko nakuwa mpya kwa ajili yetu kila mara, usiku kama mchana. Tunakushukuru kwa sababu asubuhi ya leo tumeamka ndani ya mvua. Haya yote yalikuwa kutaka kwako ikuwe vile. Hivi muda huu tazama, tuko hapa tayari, tunainua tena mwalimu wetu wa mchana wa leo. Wewe ni Mungu, kumbuka yeye ni mtu. Bwana, tunachokusihi ni kumuosha na kumtumia tena kama chombo. Acha Bwana Yesu mtumie, yaliyo ya kimtu yanyamazishwe kimya, bali yaliyo yako yainuke tena zaidi, na utukufu wako ionekane. Bwana Yesu, takasa ulimi wako, kaipaka mafuta, kinywa chake mafuta, moyo wako, roho yako ndiye itamzungumzia nini atakayetufundisha mchana wa leo. Bwana, chokaonekane tena kwa ajili yetu. Hivi sisi tumekuwa hapa kama udongo ambao umetayarishwa kwa kupanda mbegu. Bwana Yesu, acha neno hili litakaposhuka lishuke kwenye udongo mzuri. Tunahamakia kila nguvu zote za ulimwengu wa giza, za kunyang'anya neno, pepo za madistraction, pepo za antikristo, pepo za kutokukubali neno la Mungu, pepo ya kusarau neno la Mungu, pepo ya kutokusikiliza neno la Mungu kwa makini, pepo yote ya kuleta kusubaisha usingizi katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai, tunasema yote yanyamaze kimya, bali Bwana wewe usimame. Hivi tunasimamisha msalaba wako kama bendera ya ushindi wetu mchana wa leo. Ujioneshe na ujifunue tena zaidi, sababu unatuambia heri mwisho kuliko mwanzo. Acha Bwana Yesu mkono wako mchana wa leo tuuone tena zaidi, na baraka zako zimiminike tofauti zisizofanana. Utukuke, uheshimike, sababu kwa Mungu utafanya na tunaamini, katika jina lipitalo majina yote, ndiyo jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Tunaalika mwalimu wetu wa siku ya leo akaribie na Mungu ambariki sana. Chapia Yesu makofi, anasimama. Chapia Yesu makofi.
I greet you all in the name of Jesus. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Najua ni Furaha kuonana tena siku za leo, na furaha yangu ni nyingi kuona kanisa hili ni kama kanisa la Beroya. Asante, wanaojua Biblia wanaelewa. Kanisa la Beroya ni kanisa kati ya makanisa ya Agano Jipya, kanisa la kwanza ambao ilisifiwa kwa sababu lilipenda kusikia neno la Mungu na liliporudi nyumbani likachunguza maandiko. So ungepigia Yesu makofi kwa ajili ya hili. Nafurahi kwa sababu jana, juzi na juzi Bwana Yesu alizungumza nasi kwa hali ya ajabu. Mimi ninaamini neno la Mungu haliangukaje bure. Mimi ninaamini pahali Mungu anatuma mtumishi wake, Mungu ana shabaha juu ya watoto wake. Inawezekana hautatambua leo, lakini hata nyuma ya siku mbili tatu utaona kazi ambao Mungu alitenda hapa inaanza kutimizwa ndani ya maisha yako. Nataka tu nikwambie kuna upako wa ajabu ambao unaendelea kutenda kazi. Kuna option nzito sana ambayo unatenda kazi na itaendelea kutenda kazi katika maisha yako hata mwezi huu mzima, hata mwisho wa kesho utaona moto wa Mungu na nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu ataendelea kukutembelea na kukuzungumzia zaidi. Kuna wengine wataota ndoto, kuna wengine wataona maono, kuna wengine watasikia Mungu anaongea nao kwa hali ya ajabu. Unaona mwingine anaanza kucheka, yaani kuna watu wanaanza kuona kitu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Kuna mama moja nilipohubiri siku ya tano aliona maono pale, na jana alinitafuta sana, lakini nilisongwa, sikuweza kupata kuonana naye, lakini naamini kuna kitu Mungu ameanza kuonesha katika maisha yetu. Haleluya. Na kuna watu wameshuhudia mambo mengi mazuri sana, maana mtu akiona mwangaza anaona nuru. Ni kama kipofu wa Yohane sura 9 alisema, nilikuwa kipofu na sasa tulisema tutaongea pamoja. Nilikuwa kipofu na sasa nimeona. So neno la Mungu limefika, linakutaka tuko vipofu, lakini linaanza kutufungua macho. Geukia mwenzako sema, umefunguliwa macho. Sisemi macho ya ni macho ndani. Kwa sababu neno la Mungu ni taa kwa miguu yetu na nuru kwa njia yetu, inamulika maisha yetu, na tunapoona tunaangalia, hatutembei tena katika giza. Haleluya. Neno la Mungu ni mtamu kuliko kila kitu ambacho unaweza kula. Neno la Mungu ni mtamu. Kama iko mchungu kwako, ninajua yule anayefanya neno kuwe mchungu ashindwe katika jina la Yesu. Neno la Mungu ni tamu sana kuliko biskuti, kuliko keki, kuliko chochote ambao unaweza kusema. Neno la Mungu ni mtamu, tamu sana. Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Oh, ukilishika tamu, ukilishika tamu, ukilishika tamu, tamu sana. Neno la Mungu tamu, tamu, tamu sana. Amen. Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwaka anaishi katika utamaduni. Unajua utamaduni, tradition. Katika Amerika ya Kusini kule chini karibu na Paraguay. Alikuwa anaishi, jamaa mzima alikuwa anaishi katika tradition, hawajui Mungu. Wanaishi maisha mabaya, lakini usiogope, mimi nitakwambia sasa. Walikuwa wanakula nyama ya watu. Yes. Walikuwa wanakula nyama ya watu. Na wao wako wa native ambao nilikwambia jana, wa First Nation.
Kama wapigmei ya kwetu ya Kongo. So walikuwa wanakula wazungu. Na wala tulikuwa nasikia wazungu walikuwa wanakula watu. Watu walikuwa wanakula wao. Hatufurahii ila iko furahi. So ule mtu alikuwa anakula, watakula mtu wanachinja yeye, wanachunga nyama yake, wanakula and so and so. Sikuogopeshi. Najua utaogopa. Lakini sasa siku moja akakutana na neno la Mungu. Aliposikia neno la Mungu akafanya nini? Akaokoka, akabadilika. Nyuma ya mwezi mmoja, mwezi mbili, wazungu wengine wakamtembelea. Wakafika kwake wakaanza kumchezesha, kumdharau, kumtia chini. Akacheka. Akasema, unafika wakati nishaokoka. Kama ulikuta sijaokoka, umekuwa chakula yangu ya magharibi. Yesu anaokoa. Yesu anabadilisha. Hautasema unakutana na Yesu na kaa sawa sawa. Never. Never. Kama unakutana na Yesu na unakaa sawa sawa, endelea kuanguka kwa maji mara saba kama na maji mpaka ufanye nini? Mpaka ufanye nini? Yakobo alisema sitakuacha mpaka unibariki. Usiache Yesu mpaka usikie unafunguliwa. Halo? Kama ungali unaloga usiku, kama ungali unaamka usiku unaenda loga, niko na habari njema kwa wewe. Endelea kuita Yesu na kutafuta wakuombee mpaka ufanye nini? Mpaka ufanye nini? Usikie ulozi nafanya nini? Inaenda. Kwa nini wengine waokoke na ukose kuokoka? Unajipikia hivi je mpaka uende ingie kumoto na Yesu anaokoa watu? Kwa nini? Kwa nini? Alikufa kwa ajili ya dhambi ya watu ngapi? Wote, mweusi, mzungu, mrefu, mwembamba, anybody. Na wewe usimwache mpaka afanye nini? Akuokoe. Bartimayo alisema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mwimbaji anasema unapobariki wengine usinitie. Kama unateseka na mapepo, hawezi kukaa wiki moja bila kufanya uzinifu. Hawezi kukaa wiki moja bila kufuata mume wa mtu. Hawezi kukaa wiki bila kufuata msichana ya mtu. Lilia Yesu. Sema Yesu, sitaki hii, nataka unisaidie. Na atakusaidia katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Tumeongea mara mbili tatu juu ya maisha ya mwanafunzi wa Yesu Kristo na msamaha. Thank you. God bless you. Mungu akubariki sana. Na msamaha. Tuliongea juu ya hii tokea siku ya 5, siku ya 6 na jana. Sije yetu kubwa iko maisha ya mwanafunzi wa Yesu Kristo na msamaha. Furaha yangu ni mingi kuona Mungu anaanza kufungua makamba mingi. Najua jana tungeleta nafasi kwa ushuhuda, hatungetoka hapa. Mlitambua hii, watu wa kiroho walitambua hii. Kulikuwa mambo inaanza kutendeka hapa jana. Kasirani kwa kiroho inaanza panda. Inaanza panda. Kwa sababu mambo ya utakaso inakuwa mambo mzito. Mambo ya msamaha inakuwa mambo mzito sana. Nilikuwa nafanya kazi ya Mungu kwa mji fulani inaitwa Nyakeru. Wangapi wana Nyakeru? Na kule nikaanza kufanya maombi ya revival, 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 nikazungumza juu ya msamaha. Sikia? Kazi ya Roho Mtakatifu hatuchezake nayo. Kazi ya Mungu kuna wakati hatufungulake meno kucheka, tunakuwa makali kwa sababu tunajua shetani hachezake. Yes, Mungu akubariki sana. Na Yesu wakati alikuwa kwa msalaba hakucheka, alifanya nini? Alilia. So kama unasikia niko makali, sema hapa sasa mimi nakuwa makali, no. Mungu wetu anakuwa serious. Haiko Mungu wa waya. Wokovu ni kitu mzito. Kuja Keru, niko nafundisha, ninamaliza kufundisha tu kunaomba, nikasikia mama mwana analia. Kunalia, kunalia, kunalia. Mama alipenda kazi.
Tengeneze kati ya watu. Niko alala kwake, tuko naomba pamoja. Kwa nini aliogopa? Roho Mtakatifu hakuwake na limiti. Fasi anatupa we, anaponya we, anavunja vunja we, anatengeneza we. Haleluya! Mimi nasikia presence ya Mungu hapa sasa. Nasikia mama yangu nalia ndani ya maombi, machozi, machozi, machozi. Nasema mama nalia, nasema watu mwache kuimba, mwache kunini, mnyamaze. Tusikie mama. Mama analia, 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 analia. Kisha mama anasema, Pastor, mimi najua leo atapiga mimi, mimi najua leo atachukia mimi, mimi najua leo yangu inaisha, lakini yangu na Yesu inaanza leo. Kuna wakati napenda mama sana, lakini sipendelei kwa sababu anakuwa roho ya kuvunjika haraka. Lakini si papa, uzuri tunakuwa kamoja. Papa akiamua kufuata Yesu inaishi. Harudiaki Mungu. Pigia papa makofi. Oh! Papa, Bwana, sema Bwana. Mwanaume akishaamua ina kuishi. Na mama sometimes anarudia rudiaka, lakini Mungu awasaidie msirudie. Mama analia, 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 sema mwache kuomba, mwache kuimba, mwache kila kitu. Leo atachukia mimi, leo atatupa mimi, lakini ninakaa na Yesu. Tunaenda kuomba, mimi naenda kuomba. Nasema kuleni. Mama anasema, Pastor, simama, mimi nasimama. Anasema watoto, unaona mtoto yangu wewe? Nasema ndio. Unaona wewe baba bwana yangu? Nasema ndio. Unaona kule semeki yangu? Nasema ndio. Watoto watetemeka. Nini itafanyika sasa? Mama anasema mimi naanguka mbele ya Mungu na mbele ya Bwana. Papa, ule mtoto unawazaka mtoto yako ya kwanza haiko yako. Kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Biblia. Hivyo wakati unatoka kwa nyumba yako, ninaenda kuomba, uyuwake siku hilo tarudia na mlango huwezi pata. Parce Roho Mtakatifu atakuja hapa, utatapika dhambi nyingine yenye haukuwaza kutapika, na siku ile Yesu na wewe utaona dimension nyingine, na habari njema ni kwamba hawezi kukuachilia. Mama akatubu dhambi, bwana yake akaanguka tasio, parce aliona ule mtoto yake ya kwanza, anakomelesha sasa mtoto yake ya kwanza, anapenda na roho yake yote, anaanguka tasio. Na mwenyewe asema babake kwa mwingine na akafurahi. Nikasema wewe panda kwa magoti na utakaso, parce ulijua na kupenda kutubu. Nikasema tupigie Yesu makofi juu ya mama, tumtie nguvu. Na sasa mtoto akasirika grave, parce alipenda ule wa kwa baba yake, parce alimjali, alimkomelesha. Sasa problem ilikuwa, je, Bwana atasamehe mwanamke? Hiyo ilikuwa problem. Ilikamata ni mwezi mzima maombi, kuomba, kuomba, Biblia, kuomba, kunyenyekea mbele za Mungu, kuita Roho Mtakatifu, kunyenyekea, kuisekeleza Mungu, kusema Mungu please tembelea, parce ule bwana una rezo anavunjika roho, mpaka pole pole akaenda kubali na akasamehe na wakaishi pamoja. Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. So, kwa nini nasema hii? Kama haukutubu siku ya tano, sijakuhukumu. Najua mahubiri kuhusu kusamehe haiko nyepesi. Si nikwambia haiko petite coupure, iko grand coupure. Haiko mahubiri nyepesi, iko mahubiri mzito. Haiko nyepesi, iko mzito. Kama tubu siku ya sita, sijakuhukumu, neema ingali. Na hata kama jana ulisikia ulifunga tu roho, Mungu angali iko na kutafuta. Lakini leo nataka nikuulize, kama basi ulisikia siku ya tano na haupenda kusamehe, kama basi siku ya sita vile ulisikia haukupenda kusamehe, na jana ulisikia mpaka pale haujapenda kusamehe, Kwa nini usiniruhusu pamoja na uwezo wa Roho Mtakatifu nihubiri we leo juu ya roho ya kutokusamehe? Kwa sababu inaonekana kama hautasamehe uko na roho gani? Roho gani? Ya kutokusamehe. Kama unasamehe, yaani una roho ya kutokusamehe. Biblia inataka nizungumze juu ya roho ya kutokusamehe ili utoke ndani ya ile roho na Mungu akusaidie usamehe. Pigie Yesu makofi mazuri. Nyosha mikono yako tena moja. Bwana, pasua mbingu, mkono wako ushuke na neno lako lishuke katika roho zetu kama mbegu nzuri ya kutujenga. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Chukua Biblia yako, tunasoma maandiko mbili. Msomaji utatusaidia tafadhali, msomaji. Msomaji utatusaidia tafadhali. Tunasoma maandiko mbili. Ya kwanza, Waroma sura 1, utaanza 29 mpaka 31. Waroma sura 1. Msomaji wako wewe? Mpatie na microphone please. Waroma sura 1, unaanza kutoka mstari wa 29 mpaka 31. Tafadhali somea haraka.
Waroma sura 1
29 mpaka 31. Enda pole pole tafadhali.
Tunasoma Waroma sura 1 29 hadi
31.
31.
Nasema nini?
Wamejaa uzalimu,
Wamejaa nini kanisa? Uzalimu.
Wote ni ubaya, wote na ubaya,
Ha? Wote wamejaa uzalimu wote na ubaya.
Na tamaa na uovu,
Wamejaa tamaa na uovu.
Wamejaa hasadi, Hasidi na uaji,
Hasidi. Wamejaa hasidi na uuaji,
ugomvi na ugofla,
ugomvi na ugofya,
na kuchukia wenye kusengenya,
na wenye kuchukia na wenye kuteta.
Na wenye kusingizia,
Wamejaa roho ya kusingizia,
na wenye kuchukia Mungu,
wenye kuchukia nani? Mungu.
Na wenye jeuri na wenye kujivuna,
Jeuri na kujivuna,
na wenye kujisifu, na wenye kutunga maneno mabaya, wasiotii wazazi wao.
wenye kujisifu, kutunga maneno mabaya, wasiotii mzazi wao,
31, wasio na ufahamu, wenye kujivuna, mapatano, wenye kujivunja na mapatano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema.
wasio na ufahamu, wenye kujivuna, na mapatano, wasiopenda jamaa zao, Wasio na rehema.
Amen.
Swahili ingine inasema wasiosamehe. Nasema hivi, wasio na rehema. Swahili ingine inasema wasiosamehe. Unaweza kukaa chini kijana, unaweza kukaa chini. Kaa tu karibu hapo na rekodi karibu vizuri. Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Tusomee tena Timotheo. Timotheo ya pili tafadhali. Timotheo ya pili sura yake ya 3 na mstari wake wa 3. Unaweza hata mstari wa kwanza mpaka 3. Timotheo ya pili mstari wa kwanza mpaka 3.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Tuseme amen kanisa.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari,
Siku za mwisho ni wakati wa hatari.
kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukanana, wasiotii wazazi wao, wasio na kushukuru,
Kujipenda wenyewe, penda pesa, kujisifu, kiburi, kutukanana, wasiotii wazazi wao, wasio na kushukuru, wasio safi,
wasio safi, wasiopenda wenzao, wasiotaka kusamehe,
wasiopenda wenzao, Wasiotaka,
Wasiotaka kusamehe, wasiotaka kusamehe, wasiotaka kusamehe, washitaki wa uongo, wasijizuiza, wasiojizuiza, wakali, wasiopenda mema, wadanganyifu, wakaidi, wenye kujivuna, wenye kupenda anasa kuliko Mungu.
rudilia, wasiotaka, rudilia, wasiotaka, endelea. Washtaki wa uongo, Wasiojizuiza, wakali, wasiopenda mema, yes, wakaidi, wenye kujivuna, kupenda anasa kuliko Mungu,
Tano, wenye mfano kwa kuogopa Mungu,
mfano wa kuogopa Mungu,
lakini wanakana nguvu zake.
lakini ndani ya roho yao wanakana nguvu za Mungu.
Wenye kujiepusha nao, ujiepushe nao, kwa sababu katika hawa ni watu wanaoingia nyumba za watu wakipata.
Ujiepushe nao. Acha hata pale. Paulo anasema na Timotheo, ufanye nini? Ujiepushe nao. Na leo niko nazungumza juu ya roho ya kutokusamehe. Na napozungumza juu ya roho ya kutokusamehe, shabaha yangu ya mafundisho ya leo haiko kuonesha wewe una roho ya kutokusamehe. Hapana. Shabaha yangu ndani ya mafundisho yangu ya leo iko we ujitambue, shetani anataka kuingiza ndani ya mtego, na ile mtego iko roho ya nini? Ya kutokusamehe. So lengo langu la mafundisho iko utambue mtego, utoke ndani na usikae katikati ya wale watu ya kutokusamehe. Amen. Na pahali tulisoma kwa kitabu cha Waroma, ukipata wakati yako ya pekee unaisoma Waroma ya sura 1, ilikuwa Waroma sura 2 nafikiri, utakuta iko fasi wanazungumza juu ya list ya dhambi. List ya nini kanisa? Tunazaniaka list ya dhambi iko kwa Galatia sura 5 mstari wa 19, si ndio? Lakini haujasoma pale. Pata wakati yako tena tafadhali soma pale. Mimi nakwambia akili yako yote itaogopa. Na basi tunasoma kwa Timotheo ya pili. Timotheo ya pili sasa tunasoma Paulo, sikia. Sikia kanisa, angalia huko. Paulo alipata ufunuo ya Roho Mtakatifu, akapata picha ya sisa sosasisi, matunda yake na kazi yake. Akaandikia Timotheo wakati wa mwisho, anasema Roho mwenyewe anasema kwamba siku za mwisho ni siku za hatari, maana watu watakuwa 1, 2, 3, 4 mpaka 18. Sasa watu wa kiroho, basi Biblia inasema katika kitabu cha Danieli anasema hiyo hesabu ya mnyama ni 660 na ngapi? Na anasema ni wenye akili watatambua hiyo. Na wenye akili katika roho walienda ndani wakaangalia Timotheo ya pili sura yake ya 3, wakaangalia ina hesabu ya dhambi 18. Na ukikamata 18 unagawa mara 3 utakuta iko 6 6 6. Kwa nini 18 mara 3? Kwa sababu Mungu Baba, Mwana, Roho ni ngapi? Moja. Nafsi tatu, lakini Mungu ngapi? Moja. So shetani ana namba 6 kwa sababu alitaka kujifanya kuwa nani? Mungu. Akajidecuse, akajidedouble, akaanguka kwa hesabu 6. Hallelujah. So wakati unasikia list ya hali ya matendo, usifurahie na usicheze nayo, kwa sababu mambo ya mbinguni haikuwa kimchezo. Amen.
Yes.
So nimeongea mingi katika utangulizi, sio kawaida yangu, acha niingie kwa mafundisho kabisa. Roho ya kutokusamehe, roho ya kutokusamehe iko nyepesi. Omwoyo ogukutaganyira, roho ya l'esprit de non pardonner, sans pardonner, le cœur qui ne pardonne pas, roho ya kutokusamehe.
Iko kitu mzuri, tunadhani kitu ya normal. Haiko mzuri, haiko normal. Leo nitakuonyeshia mambo mengi juu yake. Kulikuwa wakati unakoma, tulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaita jina yake Toyota. Sema mwenzako Toyota. Ile ni nyepesi, sema Toyota. Tulikuwa na kijana jina yake alikuwa anaitwa Toyota. Kijana Toyota alikomea kama wasichana na alikuwa kijana. Alikuwa tundumi, na alikuwa kijana. Toyota tulikuwa nasoma na wao. Me Toyota alikuwa kijana moya, mimi naambia wewe tofauti sana. Kama unakosea yenu na yeye haishaki. Fasi anakutana tu na wewe, anaenda vita. Kila mtu alisema kosana na watu yote, usikosana na nani? Kosana na kila mtu na usikosana na nani? Because ukikutana na